Ijumaa kuna ushuhuda nilitoa, nilikutana na kijana mmoja. Kijana yule alikuwa anaendesha bajaji wakati nakuja ibadani. Wa Ijumaa walikuwa niliwasimulia kidogo. Yule kijana ana hasira sana na mama yake. Kisa alimtupa kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba msikilize wakina mama. Asema aliniacha kijijini kwa bibi. Aliponiacha kwa bibi nilikuwa na utapiro wa mlo. Niliishi kwa shida. Akaja mjini akawa omba omba. Baadaye Mungu amemtetea saizi, akasema nilipoona moyo wangu ulikuwa naumia sana kukaa kwenye omba omba, nikajitoa, maana wa madukani walikuwa wananinyanyasa, wakitoa 200 kwa masimango. Nikasema Mungu nifanye nini? Akajitoa, saizi anaendesha bajaji. Akasema nikaitoa. Nikasema sasa hasira imetoka wapi na mama yako? Asema namchukia sana mama mimi, maana aliniacha kijijini. Na kukumbusha mwanamke wa leo, usimwache mtoto wako kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni zawadi aliyokupa Mungu, itunze. Yule kijana ana chuki na mama yake kwa sababu alimwacha kijijini. Nikambembeleza siku hiyo, nikambembeleza kufika mpaka mahali hapo, moyo wake ukafanya nini? Ukashuka. Akasema mama, nikwambie nakaa kwa Mwaiswero hapo. Nikasema basi nitamtafuta stani atakutembelea. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kinachoniuma cha pili ni mke wangu anashindwa kupika, anashinda na simu. Mabinti, acheni simu wakati unapika pika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama, pika chakula, muandalie mume wako, simu ipumzishe. Anasema anashinda na simu. Roho inaniuma sana. Siku moja akasema nikachukua simu, anaandika nini kila saa huyu? Hana muda. Mwanamke uwe na muda wa kuhudumia nyumba yako. Uwe na muda. Mungu amekupa kazi ni ndio, Mungu amekupa biashara ni sawa, lakini uwe na muda wa kuhudumia nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na muda wa kuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema maombi, njoo ulie hapa, mume wako atabadilika mambo yake anayofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisemea nyumbani huko yatakukuta makubwa. Unayemsimulia hana mume, unasema sogea pale, si unamsimulia mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Si umemwambia mume wangu yuko hivi na hivi, ataenda kumsogelea, maana yeye hana mume. Maana ukisoma Biblia kuna sehemu imeandika kwamba wanawake watazaa angalau wajue alizaa na fulani. Si Biblia imesema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi kumwombea mume wako, jitahidi kufanya kazi. Jitahidi na jirani, hapana. Sio kwa sababu wewe unafanya kazi vizuri usishirikiane na jirani, hapana. Wewe ni muongo, una matatizo tu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwenye mtaa wetu wanawake ni wengi wanashiriki sana kwenye ubalozi. Sasa ukiona mwanamke hajashiriki wasema ana matatizo kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Sema ana matatizo, mbona hajasogea sogea hapa? Maana wanaume wanabebwa na nani? Na mwanamke. Anaposogea sema ah, yuko mama kule bwana, yuko kule ameenda. Inakuwa ni fahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakina mama tubadilike, tumjue Mungu aliye wa kweli, aliyetuita. Tusifanye kila siku mzaha, tuache. Bwana Yesu asifiwe. Tukija kwenye makundi yetu wanawake, tusimame imara kwenye kwaya, kwenye ujeshi kubwa, tusimame imara wanawake, ili tumtangaze Kristo aliye hai. Tusitangaze maisha yetu, tumtangaze Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kisa kimoja nataka niwaambie wanawake. Hicho kisa kinamhusu mwanamke mmoja. Huyo mwanamke alikuwa na mtoto wake, alikuwa anasumbuliwa kwenye ndoa. Wakati anasumbulia sana kwenye ndoa, akawa ameenda kwa mama yake. Akamwambia, mimi mama, mume wangu ananisumbua. Akamuuliza tufanyeje? Asema tumuue. Asema ni kweli. Akasema hamna shida mwanangu, tutamuua tu. Bwana Yesu asifiwe. Msikilize mabinti. Yule mama alikuwa na hekima ndani ya moyo wake. Anasema mahali nimekula nitafanyaje? Ngoja nifanye maarifa. Yule mama akasema, sasa mwanangu, nataka nikwambie, ili yule mwanaume muue, utamuua taratibu. Sawa? Akasema mama, nimekuelewa. Akasema sasa umbembelezake ili anapokufa majirani wasijue kwamba alimuua, maana si mlikuwa anapigana. Kwa hiyo wewe kila wakati mbembeleze, mbembeleze, unamwekea kadawa kale nimekupa. Akasema haya mama yangu. Yule mama, yule kijana, yule binti akajua amempa dawa.
Kumbe yule mama amempa unga. Kila anapofika nyumbani kule anamiminia kwenye chai. Si anasema anakufa taratibu, huku anambembeza bembeza, si akifa ili majirani wasigundue. Bwana Yesu asifiwe. Alipoendelea ikafika mwezi, akaona ndoa iko salama. Ai, mama amenipa dawa ya mwezi, nifanyeje? Na huyu mwanaume anataka kufa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Akamwendea mama yake, unajua mama umenikosea. Akasema nimekosea nini mwanangu? Wewe umenipa wakati dawa ile, mimi mume wangu umesema atakufa ndani ya mwezi. Mimi mume wangu sasa tunaelewana, nampenda. Ha, unampenda kabisa. Sasa amekufa, mwezi umeisha. Ndio hivyo mama, naomba ubadilishe dawa. Ah, imeingia. Tafanyeje? Mimi mume wangu nampenda na yeye ananipenda. Akasema sasa mwanangu, mimi sikukupa dawa, nilikupa unga. Bwana Yesu asifiwe. Kilichokufanya yule mwanaume akurudie kwa sababu ulipunguza mdomo. Kilichokufanya yule mwanaume muendelee vizuri kwa sababu ulikuwa anaishi naye kwa hekima na kumbembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanawake tuwabembeleze wanaume, wanabadilika. Ni sawa na katoto kako kikapigwa kikabembeleza, kanakula vizuri, kanakurudia. Kwa hiyo hata wanaume ukiwabembeleza wanarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mama hakumuua mkwe, maana alimpa unga. Wengine huwa wanatoaga na maji kwamba anapopiga kelele kanyoge maji. Kwa hiyo anapiga kelele, hey, mwanamke wewe umeweka maji. Asema usiteme mpaka malize kusema. Ukitema tu atakupiga. Kwa hiyo atakuwa anagugumia tu na maji. Hey, wewe si ukupika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye yule mwanaume anajirudi, mbona anijibu? Kumbe kilichokuwa anasababisha ndoa ile kuharibika ni nini? Ni mdomo. Bwana Yesu asifiwe.